Michezo ambapo kipi kimeandikwa na tutalitazama gazeti la Mwanaspoti, lakini itakuwa ni taarifa ya mtandao. Mimi ni Idi Nonga, nipo na Zuberi Mkalaboko, na taarifa kubwa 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 inahusu usajili mkubwa ambao kwa sasa unatikisa kunako nchi ya Tanzania, hasa kunako Premier League ama ligi kuu soka Tanzania bara. Hii inamhusu Feisal Salum Feitoto, na habari kubwa iliyoandikwa ni Azam ya rusha taulo, Fei yapeleka mkataba wa bilioni 3 mezani, ikiwa ni moja kati ya matakwa yake ya kusalia katika timu hiyo. Ni kama tu anasema jamani, niacheni niondoke. Bilioni 3 thamani ya mkataba wake ili asalie kwenye kikosi cha Azam.
Bilioni 3.
Bwana anaondoka huko.
Feisal iko nguvu ya kumfanya aondoke, lakini vilabu vinavyomng'ang'ania viko vya ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini mnufaika wa kwanza ni Young Africans kwa sababu yeye akimtaka Feisal anafaidika, akiondoka Feisal anafaidika. Yanga bila Feisal wanafaidika, Yanga na Feisal wanafaidika kwa sababu moja, mauzo yote atakayomhusisha Feisal wao ni wanufaika, lakini manunuzi yote dhidi ya Feisal wao hawezi kuwa na gharama kubwa, kwa sababu wao itakuwa ni sehemu ya mkataba wao na thamani ambao wako nayo mbele ya mkataba wa Feisal. Sasa hiki ndio eneo ambalo tunalitazama, lakini nimesikia Simba na wako sehemu ya kumhitaji Feisal katika kiwango kikubwa, na ndio inachochea pengine kuona hiyo hali ya ushindani, lakini wao Yanga pengine kasi yao ikawa ya wastani, kwa sababu wanafahamu hata kama watamkosa Feisal watakuwa sehemu ya kunufaika na kuondoka kwa Feisal. Ndio maana nikasema Yanga bila Feisal wanao nafasi naeleza. Lakini pia natazama na timu zingine zinazoweza kupambana. Unajua shida ya timu zetu nyingi zina tabu kwenye marathon transfer. Kwa mfano Simba nikiwatazama sajili zao nyingi ni za mali kauli kwenye wachezaji ambao wanakuwa kwenye marathon transfer, wachezaji ambao wanagombewa na kila mtu. Kwa sababu ya nini? Ni muundo ya mfumo wa usajili wa timu yao. Maamuzi ya financial yanafanywa na mtu mmoja ambaye ni Mo Dewji, ndio anakuwa akiamuru. Kipindi cha nyuma alikuwa ananufaika na mtu kama Hans Poppe, kwa watu ambao wanakumbuka. Yeye alikuwa ni mtu ambaye ikifika sajili za maamuzi magumu ashashinda vita kubwa sana za kwenye marathon transfer. Sasa hivi mpaka watu wakae kwenye bodi wapange na mwenyekiti aseme kwa wale kwenye bodi wakikutana Simba nipeni na karatasi. Mahitaji baadaye anaenda kupelekwa kwa bosi juu. Sasa watu wakikaa wakikubaliana ndio wanaingia kazini. Na ndio maana zakaona ilikuwa vita ya kwanza ilikuwa Maxi Mpia Nzengeli. Nilikuwa nazungumza na bwana Guy Kapia, msimamizi wa Maxi Mpia Nzengeli, anasema huyu alikuwa anakwenda Simba. Kwanza walitoa ofa kubwa. Lakini pili Yanga walikuwa na ofa ndogo. Lakini njoeni sasa kwenye ofa, ngoja kwanza, ngoja. Ngoja, basi Yanga akatuma tiketi tukamleta. Tukaona hawa wana utayari kuliko wale. Kwa nini inaonekana wao kwenye financial decision wanakawia sana? Mnaweza mkakubaliana kitu lakini mpaka yani mfumo wao wa kutoa fedha mgumu. Lakini ukienda kwa Yanga pale Hersi ni kama Hitler. Wanasema anafanya ile coffee tea cup decision. Yani kama akishika kikombe cha kahawa tu anaamua.
Bwana tumchukue.
Tumchukue huyo. Akichungua salamanda kwenye vioo kule, akiona maji kwenye viboti, tumchukue huyu mtu, anachukuliwa anatoka. Kwa nini? Coffee cup tea decision, anafanya maamuzi kama Adolf Hitler, mjenerali wa jeshi, kwamba hakuna mjadala mwingine, tukimaliza tunaenda. Lakini nadhani Feisal ni mchezaji bora, mchezaji mzuri. Kwa Azam sasa hivi mahitaji ya Feisal ni mambo mawili tu. Mahitaji ya Feisal ni kuweza kuwa mchezaji mkubwa mwenye vikombe zaidi kuliko kuendelea kucheza timu ambayo haionyeshi kesho inataka nini. Lakini wakati ndio huu kwa Feisal, kwa sababu thamani yake ipo sasa. Kwa hiyo anaona kwenda sehemu yoyote ambayo inampa thamani. Lakini moja ya maeneo ambayo nimesikia kwenye ofa zilizotolewa nono na zenye kuvutia ni ofa iliyotolewa ya Simba kwenda kwa Feisal. Sasa hoja yangu na hofu yangu ni marathon transfer ambazo mara nyingi timu zetu zikifika kwenye marathon transfer zinakimbia kwa sababu kuna maeneo mnazidiana vipengele vya mkataba. Lakini kiuhalisia kwa taarifa nilizonazo, Young Africans wako kwa ukaribu sana kwenye kufuatilia Feisal. Simba ndio wamekuja wazima wazima nao kwenye deal. Kwa hiyo unaweza kugundua ni kipindi ambacho Feisal anapitia wakati mzuri, sio mgumu, wakati mzuri wa biashara yake kwenye dirisha kubwa.
Kulikuwa kuna yanasema mengi wakati huyu bwana anatoka kama alivyotoka kwenye kikosi cha Yanga na kuelekea kwenye klabu ya Azam FC kwamba kuna klabu yoyote nchi hii inaweza kumsajili. Haya yametokea wapi tena?
Uwezo wa kifedha nadhani yalikuwa ni maneno tu, lakini financially vilabu vyetu kuna fedha. Vilabu vyetu vinamilikiwa na watu wenye ukwasi mkubwa.
Kwa maana ambayo inamaanisha Yanga waliweka masharti magumu mno Fei kucheza ndani.
Wanaweka masharti magumu ya kibiashara, kwa maana biashara yote waliweka, biashara yote itakayofanyika ndani wawe watu wa kwanza wao.
Okay.
Sasa bahati vilabu vyetu vinaongozwa na watu wenye ukwasi mkubwa. Sasa ukizungumzia Simba, tajiri wa Simba tunajua ni tajiri wa Afrika, mtu tajiri sana Mohamed Dewji. Anapoamua kuweka swala la kifedha, vita yake ya fedha, hakuna mtu anamgusa kama anaamua.
Na ndio maana wakati mwingine watu wanasema "Mungu, nguvu yake ile kweli anashindwa kufanya kitu." Akiamua kufanya kitu Mohamed Dewji Dar es Salaam anatikisika hii. Akiamua kufanya chochote uwezo kufanya nao kama ilivyo GSM na Gharibu kule upande wa Young Africans. Sasa hiki ni kitu ambacho kinawezekana. Wanadhani ukiweka ofa bilioni 3 kweli kama wanataka kufanya hiyo wanasema hiyo panic signing, wafanye hiyo panic signing ya watu dunia ishangae, wanafanya bilioni 3 sio fedha ambayo inaweza kushindwa na mtu kama Mohamed Dewji kulipa. Unaweza kalipa mkataba huo, lakini sasa ni kwamba mazingira ya kulipa atakuwa hivyo, lakini mnufaika mkubwa wa mkataba huo ni Young Africans kwa sababu naye ana kamisheni anapata. Ndio maana nikasema kwa Yanga bila Feisal wananufaika na Feisal wananufaika kwa sababu wao wako sehemu ya mauzo ya Feisal. Wakimtaka wao wenyewe ndio wepesi zaidi, akitakiwa na watu wengine ndio watasimama dede, na pengine Young Africans ni janja ya kibiashara kujifanya wanamtaka Feisal watu wengine waweze kushuti. Kwa hiyo inaweza ni akili ya kibiashara kwamba na sisi tunamtaka ili wengine wanaomtaka kwa nguvu waweze kushuti. Kwa hiyo wakishaona mtu kashuti, wanambia akachukua hela huko. Chukua hela wao wanapata. Kwa hiyo ndio pengine inaweza kuwa hesabu ya Young Africans kwa Feisal kutaka washuti watu. Wakiona watu wameshuti wabaki akachukua hela. Kwa hiyo ni road to market. Usajili wa Feisal ni road to market. Njia ya kwenda sokoni. Ndio maana nikasema kwa namna ninavyotazama hii sakata la Feisal, unaweza kukuta Young Africans ndani akili ya biashara zaidi ya kupata fedha kuliko hata kupata mchezaji. Sasa lazima nao wawe sehemu ya muhitaji. Haina maana kwamba wahitaji mchezaji kama Feisal. Kama unavyofahamu baadhi ya wachezaji muhimu wao wanaonekana mwisho wa dirisha hili wanaondoka. Anatajwa Aziz, anatajwa Mzize, wanatajwa na baadhi ya wachezaji wengine ambao hawakukliki vema.
Yeah.
Sasa Feisal bado ni mtu ambaye inaonekana ni winning formula signing. Utakapomleta ni mbadala moja kwa moja wa Aziz Stefan.
Milioni 50 zinatajwa kama ni sehemu ya mshahara wa Feisal. Kama haya wanazungumza atakuwa ni kweli, atakuwa ni mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi zaidi kunako historia ya mpira wetu.
Ni ghali zaidi.
Anastahili.
Anastahili. Si mchezaji mbaya Feisal, mchezaji mzuri, mwenye uwezo mzuri unaoelezeka. Unajua Feisal huwezi kumuelezea, anaelezeka. Yeye mwenyewe ukimueleza Feisal ni nani, tunaona namba zake akiwa na Azam, performance yake unaona Young Africans kipindi chake anacheza, mwendelezo wa ubora wake, uzoefu wake kwenye ligi. Tunaweza kusema tu imeondoka katika michuano ya kimataifa kwa sababu aina ya timu anayocheza sasa. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye una wasiwasi naye unapompa nafasi kwenye timu yako. Sina shaka naye kwenye hilo, lakini nadhani muda sahihi kwake ndio huu sasa wa kulalamikia yale mambo ya nyuma ya sukari na ugali. Sasa ndio wakati wake wa kuvuna bwana mdogo anachokihitaji. Mimi naona ndio wakati wake sahihi wa kupata utulivu. Unajua baadhi ya wachezaji sasa hivi wamekuwa na washauri wazuri. Na moja ya mshauri wake mkubwa ni Yasmin Razak, dada yetu ambaye ni mzoefu mkubwa wa wakala wa kimataifa. Amekuwa amefanya deals nyingi na amekuwa kwa chini yake yeye na Mzize, nafikiri amekuwa kwa karibu sana Yasmin Razak. Sasa sioni shaka kwamba amekuwa na watu sahihi sana, na pengine wakawa wanajaribu kuangalia hiyo deal ya Feisal inaweza ikaendaje kwao.
Na nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni bado pointi 7, ukimuonesha hapa Fabrice Luamba Ngoma ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao wameamua mchezo ambao walicheza siku ya jana dhidi ya JKT, mchezo ukipigwa pale Meja Jenerali Isamuhyo, wanasema bado alama 7.
Kwa maana
Simba wanakwambia bado pointi 7.
bado ya mechi zilizosalia na mwendelezo wa mechi wanazocheza. Nilikuwa nasema nimewaangalia Simba jana namna walivyokuwa wanacheza kama mbizi za nyangumi. Nyangumi unajua mbizi zake kama aliendi vile ndio linakwenda.
Ndio anaondoka huyo.
Ndio anaondoka nyangumi. Hii dude linatoka wapi? Ndio linaondoka. Wanacheza kama mbizi za nyangumi kwa maana ushindani na aina ya mashindano waliokuwa nayo na matarajio ya watu, ugumu wanaopata kwenye mechi. Unashangaa tu wameenda wametoka kwenye mechi wameshinda. Pitia wakati mgumu lakini wameshinda. Hizo ndio kucheza kama mbizi za nyangumi. Linaenda kama aliendi ndio linaondoka hivyo. Kwa hiyo wakisema bado point 7 hawa wanakwenda kama mbizi za nyangumi. Simba Sports Club wanacheza kwa utulivu sana.
Na jana ule mchezo watu walikuwa na wasiwasi nao.
Watu wanaongea tu, ukiangalia mechi ya jana, mechi ya juzi ya Mashujaa, unaona yani wanakuja JKT wanapambana, lakini baadaye wakubwa wanacheza kwa ukubwa, wanapata matokeo. Huwa tuna dhana mbaya tu ya kuziangalia timu bila kuangalia uchezaji kiwanjani. Mimi kwa muumini wa kuangalia uchezaji kiwanjani. Nimetazama mechi ya Mashujaa, Simba waliondoka kama mbizi za nyangumi. Mashujaa wakawahi kupata goli, lakini kilichofuata walikuwa kwenye msitu wa hukumu. Eneo lote wanateseka wao. Kadhalika JKT wakaachwa na endurance speed, wamepambana kipindi cha kwanza toe to toe, kipindi cha pili ni Simba tu hawakuwa na ile clinical finish nzuri, kiasi kwamba tungeshuhudia moja ya mechi watu wamefunga goli nyingi sana jana. Ni ule utulivu wao tu wa kufunga kutumia nafasi. Sasa kwa mtindo wao wa kucheza na hizi alama 7 sina shaka, kwa sababu wanaenda na mwezi wa mwendo wa mbizi za nyangumi, linajizungusha zungusha ndio linaenda hivyo.
Ukiangalia unaweza kukuta umeangalia Bagamoyo, hilo liko Mafia kisiwani.
Kafika.
Kafika Nyangumi, mbizi za Nyangumi.
Na watu wanazungumzia makombe matatu. Unajua saa hizi Simba wako fainali kombe la shirikisho, wako nusu fainali kombe la shirikisho pia la CRDB, na pia wako kwenye huu mfukuzano na Yanga kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Bila shaka Young Africans.
Makombe matatu kweli? Wana hiyo asilimia
Nadhani kama yanawezekana wanapata, kwa sababu kama wanakwenda Federation finali wanapata kikombe, wanaenda hii NBC wanapata kikombe, na sasa hivi na hili zozozozo la tuchezi tunacheza wanapata kikombe, lakini wanaenda pia kwenye huko CAF Confederation ambao kwa finali. Kwa hiyo lazima tukubali eneo waliokuwepo Simba ni kubwa, ni matokeo bora wa timu yao, na mara nyingi tumekuwa tukisema ukweli, lazima tuseme ukweli, wako katika fomu yenyewe ya pekee. Na mimi nishawahi kusema mwanzo sana, sema Simba wana challenge kila kitu. Wana challenge kila kitu. Lakini huwa maneno hayajirudi rudi, na tunaona hawa tunawazungumza na kufuzia ubingwa wa NBC. Tofauti alama moja kama watashinda michezo yao. Tukisubiri mchezo wa dabi wakishinda, maana yake wamekwenda. Inshallah kama watashinda. Hawa sasa hivi wako finali ya Federation ya CAF. Wanacheza dhidi ya RS Berkane tarehe 17, wana mechi away Morocco. Wana mechi tarehe 25 Dar es Salaam kwa Mkapa. Wakitoka na matokeo mazuri kwenye mechi wamechukua. Wako hawa nusu finali ya Federation ya CRDB Federation. Wakishinda hili tunaona tunaweza tukawaona. Kwa hivyo matarajio ya vikombe vitatu yako kwenye macho yao na mezani wanayaona. Swala ni kuvichukua kwa kwenye himaya yao. Hiyo ndio eneo ambalo tunasubiri nini litatokea, lakini kwa muundo wa timu yao inavyocheza, mapungufu, hakuna timu duniani inakosa mapungufu. Ila mapungufu ni sehemu ya marekebisho. Lakini mapungufu haya tunayosema ya Simba ndio yamewafikisha hapa. Kwa hata kama inatumia nafasi imalizi, sio kwamba ni tatizo linalofanya wasishinde mechi. Unaona? Simba wanaweza kuwa watumii nafasi, lakini sio tatizo linalofanya wasishinde mechi. Timu nyingi unaona wanasema kuna kitu kinaitwa kwenye mpira wanasema PDPA, wanasema passing per defensive action. Unaweza kuwa mnapiga pasi nyingi kwenye eneo la mwisho, hata kama mfunge magoli, tunaangalia je, resolution ya game ikoje? Unakuja kugundua mmeoffer solution, mmeshinda kwa kutengeneza nafasi nyingi, mmetumia chache. Kwa hoja ni kwamba mechi mmeshinda. Ndio kitu ambacho nakitazama kwa Simba Sports Club. Wanayo mapungufu ya kutumia nafasi, lakini haiwafanyi wakapoteza mchezo. Lakini tazama timu yao, muundo wao kujilinda. Leo tunazungumzia mechi mbili, wameruhusu goli mechi ya Mashujaa, mechi iliyopita jana dhidi ya JKT, kumekuwa na utulivu sana kwao. Kwa hivyo ni timu ambayo inaenda na marekebisho. Haijafika Simba hapa ilipo kwa ubovu, isipokuwa na ubora wao. Kwa hiyo Simba ifungwe na timu bora, sio Simba ni dhaifu. Simba ni timu bora, ifungwe na timu bora zaidi yake. Ndio ambacho nakitazama kutoka kwao.
Na wakati msimu unaanza wenyewe pia kwa inazungumzwa hivyo kwamba ni timu mpya na wanajenga timu. Hiki ambacho kimewatokea ni fluke, yani imetokea tu wenyewe hawajui hata imetokea wapi.
Hapana, Simba haijatokea, ila wamepata malengo kuliko walivyotarajia. Tafsiri yake ni nyepesi. Nilikuwa namsikia mzee Magoli, mtu wa mpira yule mzee wetu, tumpongeze, na ndio amekuwa na mikono mikubwa sana kwenye hii timu na wenzake wakina Salim, Try Again, Alhaji na kabineti nzima, kakangu akina Swedi nani kwa wapo pale, tunawasikia na tunawafuatilia, wakina Ahmed wamefanya kazi kubwa sana kwenye hii timu. Hoja yao hata wao hawaamini walichokifanya. Matarajio ya Simba ndani ya msimu huu, kwa maana kwamba wameongeza wachezaji wapya 13 na wale wa zamani waliokuwepo na wachezaji wengine ndio wameingia kwenye timu. Sawa, wameitazama kama ni timu mpya kwao, lakini kilichotokea kimewashangaza. Sasa kukushangaza kuna mawili: umeshangazwa na kazi nzuri uliyoifanya, mbaya zaidi ukashangazwa na kazi mbaya uliyoifanya, kwamba yani nimetumia kitu cha hovyo nimepata mafanikio. Simba waliwekeza, mafanikio yamekuja makubwa kuliko walivyofikiria. Sasa hawa sio wameshangazwa, hawa wamepata kitu walichokitarajia kimekuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo wanaona kumbe mpango wetu umeenda vizuri. Kwa hiyo mimi nasema mpango wao katika msimu umeenda vizuri. Mtu akisema fluke, fluke ni nini? Fluke, Simba amecheza mechi moja, huyu ameshinda mechi zake zote, home and away, anafungwa, anajisahihisha.
Nyingi tu.
Na uchezaji wao sasa hivi ni wakikubwa sana, wakibingwa. Unaona wanavyocheza, watu wanaongea tu, Berkane wana mechi ngumu mbele ya Simba kule ya Morocco, kwa sababu ya discipline ya Simba ya kucheza na iheshimu na ijaribu kufuatilia. Nilisema zile Stellenbosch tulikuwepo hapa, nikasema siwaoni mimi Stellenbosch kama wataisumbua tena Simba. Al Masry wale tulijaribu kuangalia tukagundua tatizo, lakini tumeona mechi ngapi msimu za Simba za home and away wakawe Berkane. Berkane timu kubwa, ina records, ni wakubwa sana kwa Simba kwa Federation kwa sababu wana vikombe mara tatu, mabingwa wa Botola League kule kwao Morocco. Lakini nidhamu ya Simba ya kucheza mechi sasa hivi za kimataifa, na sio sasa hivi, kwa muda mrefu wamekuwa na ukomavu. Wanaweza wakawa na mapungufu yao, lakini hawafanyi wakupe mechi mbovu kama tulivyokuwa natamani zamani, mtu anaenda anakula 7 anakula 8. Wana hiyo discipline tunaiona kwa kiwango fulani. Kwa hivyo hata Berkane Ni mechi ambayo nadhani wanaweza kutupa mechi kwa maana wakacheza kwa ushindani kwa namna ambavyo naitazama timu yao. Kwa hivyo wakati mwingine tunapoizungumza Simba Sports Club, tenga ushabiki pembeni, hebu tuzungumzie timu. Hii ni timu ambayo ikoje sasa hivi? Timu ambayo ina flow, inashinda mechi, inatawala mchezo vizuri, imetoka kwenye mapungufu yake yote. Tulikuwa tunazungumza Simba Idi, kama utakumbuka kipindi fulani, kama timu ambayo ina lack endurance, inacheza inakata moto, yale mambo yote yameondoka.
Tena kipindi cha pili moto haupo.
Kipindi cha pili, yani jiko la mkaa tu, subiri muda wa kupalilia, moto unahamishia juu ya sufuria.
Hiyo shughuli imeisha chini huku.
Imeisha, moto huko chini. Litabaki jivu tu, hakuna. Wametoka huko sasa hivi gesi washa mpaka uzime. Kwa hivyo ni namna ambavyo timu yao imebadilika. Kwa hivyo yako maeneo ambayo tunaweza kusema tutakuwa ni waongo tu, tutafute uongo kwamba hii timu sasa haifanyi vizuri ama inacheza vibaya. Fluke, tutoe ushabiki. Timu ipo kwenye rhythm, timu ipo kwenye massive performance ambayo ipo katika daraja la pekee. Waangalia hao wanavyoondoka sasa hivi. Hakuna mechi ngumu ilikuwa inahesabiwa za Simba kama hizi. Sasa angalia wanavyoondoka na mwendo wao wa nyangumi hapa, mbizi za nyangumi tu. Kama aliendi dude linaenda.
Wanaondoka wale.
Wanapigwa na Mashujaa, wametoka. Wamekwenda JKT, wametoka.
Kwa mafia.
Oh, Pamba Jiji, wanaondoka. Mbizi za nyangumi tu, ukubwa wanaenda.
Sawa, tumalizie na kiwango cha Joshua Mutale ambacho kinazungumzia japo kiufundi kwenye review mechi itaelezewa Mutale kama kazaliwa upya, watu wanadhania ama wanaona moja kati ya wachezaji ambao watapigwa panga ama wataondolewa kwenye kikosi cha Simba, huyu bwana yupo. Saizi kawaka Mutale.
Mutale kabadilika, anaonyesha fomu nzuri na inatokea kwa wachezaji kwa sababu wachezaji ni binadamu na anaweza akapitia wakati fulani akashindwa kuadapt, lakini naona ana adapt. Na pia kuna mechi muhimu, unajua kama angalia zile mechi za federation nyingine muhimu, Mutale alikuwa anashiriki ushirika mzuri sana, amekuwa anahitaji game time na utulivu. Game time alipewa, lakini sasa hivi naona Mutale amepata utulivu. Wakati mwingine mchezaji anaweza kumpa muda wa kucheza akakosa utulivu, ile ultimate composure akaonekana bora inakosekana kwake. Lakini naona Mutale sasa hivi amekaa kwenye utulivu sasa wa confidence sasa, kwamba mimi nikiwa kwenye kikosi nikifanya makosa naipambania timu. Lakini cha nyuma alikuwa akifanya makosa anajua naiumiza timu. Lakini nikifanya makosa nitarudi kuipambania timu. Ndio kitu ambacho nakiona kwa Mutale kimeongezeka confidence.
Namna hiyo tumetazama gazeti kubwa la Mwanaspoti ambalo limeandika taarifa mbalimbali, kubwa zaidi ilikuwa na muhusu Feisal Salum Feitoto ambaye kwa sasa ndiyo habari kubwa ya mjini ambayo anazungumziwa, huenda akatua moja kati ya vilabu viwili vikubwa ambavyo vinatajwa vya Simba pamoja na ama klabu ya Yanga au akasalia kunako kikosi cha Azam FC. Pia tumetazama Simba Sports ambayo wanasema wao bado alama 7 ili waweze kutafuta nafasi kubwa ambayo mara zote wameendelea kuitafuta kunako ligi kuu soka Tanzania bara kwa muda mrefu. Nilikuwa na Zuberi Mkalaboko, ambapo Instagram sambamba na mitandao mbalimbali ya kijamii unampata hivyo. Mimi ni Idi Nonga, Idi Nonga underscore, pia ukiniandikia hivyo unanipata. Hii namba 10.